Naam, mpenzi mtazamaji, asante sana, karibu katika matangazo haya jioni jioni, leo hii Ijumaa na jioni hii moja kwa moja twende mpaka pale nchini Ukraine ambapo Umoja wa Ulaya umeipatia Ukraine mabilioni.
Naam, mtazamaji, asante sana, karibu katika matangazo haya leo hii Ijumaa na jioni hii moja kwa moja twende mpaka pale nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba Umoja wa Ulaya umeipatia Ukraine mkopo wa mabilioni.
Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya ametangaza mpango wa kuipatia Ukraine mkopo wa dola bilioni 39, akisema kwamba unahitajika kwa nchi hiyo kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi.
Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya ametangaza mpango wa kuipatia Ukraine mkopo wa dola bilioni 39, akisema kwamba unahitajika kwa nchi hiyo kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi.
Wanasema tangazo hilo limetolewa wakati wa ziara ya kiongozi huyo wa Umoja wa Ulaya mjini Kiev.
Wanasema tangazo hilo limetolewa wakati wa ziara ya kiongozi huyo wa Umoja wa Ulaya mjini Kiev.
Mwanamama huyo ambaye aliwasili Ukraine mapema leo hii asubuhi akitokea Poland ametangaza mpango huo wa kitita cha mabilioni ya dola kwa ajili ya Ukraine muda mfupi tu baada ya kukutana na mwenyeji wake rais wa nchi hiyo Zelensky.
Mwanamama huyo ambaye aliwasili Ukraine mapema leo hii asubuhi akitokea Poland ametangaza mpango huo wa kitita cha mabilioni ya dola kwa ajili ya Ukraine muda mfupi tu baada ya kukutana na mwenyeji wake rais wa nchi hiyo Zelensky.
Mkuu huyo wa Umoja wa Ulaya anafanya ziara yake ya 8 nchini Ukraine kwa dhamira ya kuendelea kuonesha ushirikiano au mshikamano na taifa hilo lililo vitani pamoja na kujadili mpango wa kuivusha Ukraine katika msimu ujao wa baridi.
Mkuu huyo wa Umoja wa Ulaya anafanya ziara yake ya nane nchini Ukraine kwa dhamira ya kuendelea kuonesha ushirikiano au mshikamano na taifa hilo lililo vitani pamoja na kujadili mpango wa kuivusha Ukraine katika msimu ujao wa baridi.
Akizungumza akiwa pamoja na Rais Zelensky, amesema Ukraine inahitaji msaada wa kifedha na wa kijeshi kutoka katika mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya pamoja na washirika wengine kuendelea kuikabili Urusi.
Akizungumza akiwa pamoja na Rais Zelensky, amesema Ukraine inahitaji msaada wa kifedha na wa kijeshi kutoka katika mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya pamoja na washirika wengine kuendelea kuikabili Urusi.
Mkopo huo wa dola bilioni 39 ambao utatolewa na Umoja wa Ulaya kwa dhamana kutoka katika kundi la mataifa tajiri ya G7 ambayo yanalenga kuzipata fedha hizo kupitia mali za Urusi ambazo zinazuiliwa tangu kuanza kwa vita hivyo.
Mkopo huo wa dola wa bilioni 39 ambao utatolewa na Umoja wa Ulaya kwa dhamana kutoka katika kundi la mataifa tajiri ya G7 ambayo yanalenga kuzipata fedha hizo kupitia mali za Urusi ambazo zinazuiliwa tangu kuanza kwa vita hivyo.
Kwa hivyo basi, kwa haraka kabisa wanasema mkopo huo utaingia moja kwa moja kwenye bajeti yenu ya taifa.
Basi kwa haraka kabisa wanasema mkopo huo utaingia moja kwa moja kwenye bajeti yenu ya taifa.
Hii itaimarisha uthabiti wa kifedha wa Ukraine na kutoa nafasi ya kupunguza kishindo cha kutafuta fedha za bajeti.
Hii itaimarisha uthabiti wa kifedha wa Ukraine na kutoa nafasi ya kupunguza kishindo cha kutafuta fedha za bajeti.
Anasema mtaamua wenyewe namna bora ya kuzitumia fedha hizo.
Anasema mtaamua wenyewe namna bora ya kuzitumia fedha hizo.
Anasema hali itakavyowapa nafasi ya kutimiza mahitaji yenu, alisema rais huyo.
Anasema hali itakavyowapa nafasi ya kutimiza mahitaji yenu, alisema rais huyo.
Zelensky pia amesema mara moja mkopo huo utaelekezwa kwenye sekta ya nishati, mifumo pamoja na ulinzi wa anga pamoja na kununua silaha.
Zelensky pia amesema mara moja mkopo huo utaelekezwa kwenye sekta ya nishati, mifumo pamoja na ulinzi wa anga pamoja na kununua silaha.
Ameahidi pia kuzitumia kujenga mahandaki ya wanafunzi kujificha wakati wa mashambulizi wakiwa shuleni au vyuoni.
Ameahidi pia kuzitumia kujenga mahandaki ya wanafunzi kujificha wakati wa mashambulizi wakiwa shuleni au vyuoni.
Kundi la mataifa la G7 linashikilia mali za Urusi zenye thamani ya dola bilioni 300 ambazo zilizuiwa mnamo wiki za mwanzo kabisa baada ya kuzuka kwa vita.
Kundi la mataifa la G7 linashikilia mali za Urusi zenye thamani ya dola bilioni 300 ambazo zilizuiwa mnamo wiki za mwanzo kabisa baada ya kuzuka kwa vita.
Kundi hilo limeahidi kutumia fedha hizo kusaidia Ukraine.
Kundi hilo limeahidi kutumia fedha hizo kusaidia Ukraine.
Ama kuhusu suala la usalama wa nishati nchini Ukraine, rais huyo amemwahidi Rais wa Zelensky kwamba Brussels itapeleka euro milioni 160 kutoka katika mali za Urusi kusaidia mahitaji ya kibinadamu ya Ukraine wakati wa majira ya baridi.
Ama kuhusu suala la usalama wa nishati nchini Ukraine, rais huyo amemwahidi Rais wa Zelensky kwamba Brussels itapeleka euro milioni 160 kutoka katika mali za Urusi kusaidia mahitaji ya kibinadamu ya Ukraine wakati wa majira ya baridi.
Urusi imelenga kwa makombora miundombinu ya nishati ya Ukraine na kupoteza uwezo wa kiasi cha gigawati 9 kutoka gridi ya taifa hilo.
Imelenga kwa makombora miundombinu ya nishati ya Ukraine na kupoteza uwezo wa kiasi cha gigawati 9 kutoka gridi ya taifa hilo.
Kiwango hicho cha umeme ambao umepotea ni sawa na kile ambacho kinazaliwa kwa jumla ya mataifa matatu katika kanda ya Baltiki.
Kiwango hicho cha umeme ambao umepotea ni sawa na kile ambacho kinazaliwa kwa jumla ya mataifa matatu katika kanda ya Baltiki.
Amesema Umoja wa Ulaya umedhamiria kuisaidia Ukraine kukarabati miundombinu ambayo itakayomudu kuzalisha angalau gigawati 2.5.
Amesema Umoja wa Ulaya umedhamiria kuisaidia Ukraine kukarabati miundombinu ambayo itakayomudu kuzalisha angalau gigawati 2.5.
Mbali na masuala ya nishati na msaada wa kifedha, viongozi hao wawili walijadili pia kila kinachotiwa mpango wa ushindi wa Ukraine ambao umeandaliwa na Rais Zelensky.
Mbali na masuala ya nishati na msaada wa kifedha, viongozi hao wawili walijadili pia kila kinachotiwa mpango wa ushindi wa Ukraine ambao umeandaliwa na Rais Zelensky.
Kiongozi huyo amewarai washirika wake kuunga mkono mpango huo ambao anatarajiwa kuwasilisha mbele ya Rais Joe Biden wa Marekani atakapokutana naye mjini Washington DC wiki inayokuja.
Kiongozi huyo amewarai washirika wake kuunga mkono mpango huo ambao anatarajiwa kuwasilisha mbele ya Rais Joe Biden wa Marekani atakapokutana naye mjini Washington DC wiki inayokuja.
Mpango mzima unategemea maamuzi haraka pamoja na washirika wetu.
Mpango mzima unategemea maamuzi haraka pamoja na washirika wetu.
Mpango unategemea maamuzi ambayo yanapaswa kuchukuliwa kati ya mwezi Oktoba pamoja na Disemba bila kuchelewa.
Mpango huo unategemea maamuzi ambayo yanapaswa kuchukuliwa kati ya mwezi Oktoba pamoja na Disemba bila kuchelewa.
Tunataka hilo lifanyike.
Tunataka hilo lifanyike.
Hapo ndipo tunaamini mpango huo utafanikiwa, alisema Zelensky.
Hapo ndipo tunaamini mpango huo utafanikiwa, alisema Zelensky.
Zelensky pia amejizuia kutoa ufafanuzi wowote kuhusu mpango huo wala kufichua kile Ukraine ambacho inakitegemea kutoka kwa washirika wake.
Zelensky pia amejizuia kutoa ufafanuzi wowote kuhusu mpango huo wala kufichua kile Ukraine ambacho inakitegemea kutoka kwa washirika wake.
Amesema maelezo ya kutosha yanapatikana baada ya mkutano wake pamoja na Bwana Biden ambaye anaamini ataukabili na kukubali mpango huo.
Amesema maelezo ya kutosha yanapatikana baada ya mkutano wake pamoja na Bwana Biden ambaye anaamini ataukabili na kukubali mpango huo.
Toke huko mtazamaji, twende Mashariki ya Kati.
Tutoke huko mtazamaji, twende Mashariki ya Kati.
Pale tunaambiwa kwamba Israeli inachunguza tukio la mwanajeshi wake akitupa miili ya watu kutoka juu ya paa.
Kwamba inachunguza tukio la mwanajeshi wake kurekodiwa akitupa miili ya watu kutoka juu ya paa.
Jeshi la Israeli limeanzisha uchunguzi baada ya maafisa wake kupigwa picha wakitupa miili ya Wapalestina watatu juu ya paa la nyumba wakati wa uvamizi katika Ukingo Magharibi ambao unakaliwa kimabavu.
Jeshi la Israeli limeanzisha uchunguzi baada ya maafisa wake kupigwa picha wakitupa miili ya Wapalestina watatu juu ya paa la nyumba wakati wa uvamizi katika Ukingo Magharibi ambao unakaliwa kimabavu.
Picha za tukio hilo ambazo zimepigwa katika mji wa kaskazini mwa Qabatiya karibu na Jenin zinaonekana kuonyesha tingatinga la jeshi la Israeli likichukua na kutoa miili hiyo.
Picha za tukio hilo ambazo zimepigwa katika mji wa kaskazini mwa Qabatiya karibu na Jenin zinaonekana kuonyesha tingatinga la jeshi la Israeli likichukua na kutoa miili hiyo.
Picha hizo zimezua hasira kubwa.
Picha hizo zimezua hasira kubwa.
Jeshi la ulinzi la Israeli la IDF limesema Ijumaa kuwa tukio hilo kubwa ambalo haliendani na maadili yake ya kile ambacho wanakitarajia kutoka katika vikosi vyao.
Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limesema Ijumaa kuwa tukio hilo kubwa ambalo haliendani na maadili yake ya kile ambacho wanakitarajia kutoka katika vikosi vyao.
Maafisa katika eneo la Palestina wanasema kuwa takriban watu 7 waliuawa na wanajeshi wa Israeli huko Jaffa siku ya jana.
Maafisa katika eneo la Palestina wanasema kuwa takriban watu 7 waliuawa na wanajeshi wa Israeli huko Jaffa siku ya jana.
Chini ya sheria ya kimataifa, wanajeshi wana jukumu la kuhakikisha kuwa miili ikiwa pamoja na ya wapiganaji au adui inahifadhiwa kwa heshima.
Chini ya sheria ya kimataifa, wanajeshi wana jukumu la kuhakikisha kuwa miili ikiwa pamoja na ya wapiganaji au adui inahifadhiwa kwa heshima.
IDF imesema kwamba ilifanya operesheni ya kukabiliana na ugaidi huko Kaibata, ambapo wanamgambo wanne waliuawa katika makubaliano au mashambulizi ya risasi pamoja na wengine watatu kuuawa baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani.
IDF imesema kwamba ilifanya operesheni ya kukabiliana na ugaidi huko Kaibata, ambapo wanamgambo wanne waliuawa katika makubaliano au mashambulizi ya risasi pamoja na wengine watatu kuuawa baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani.
Siku ya Alhamisi asubuhi, mwandishi wa habari mjini Kaibata aliambia BBC kuwa wanajeshi wa Israeli walikuwa wamezingira jengo moja mjini humo.
Siku ya Alhamisi asubuhi, mwandishi wa habari mjini Kaibata aliambia BBC kuwa wanajeshi wa Israeli walikuwa wamezingira jengo moja mjini humo.
Ameeleza jinsi watu wanne walikuwa ndani ya nyumba hiyo ambayo alitorokea kwenye paa ambao alipigwa risasi na mlengaji shabaha.
Ameeleza jinsi watu wanne walikuwa ndani ya nyumba hiyo ambayo alitorokea kwenye paa alipigwa risasi na mlengaji shabaha.
Mapigano yaliendelea katika mji huo, na alipotulia alisema aliona wanajeshi wa Israeli wakipanda juu ya paa na kutupa miili hiyo chini ambapo ilipakiwa katika tingatinga.
Mapigano yaliendelea katika mji huo, na alipotulia alisema aliona wanajeshi wa Israeli wakipanda juu ya paa na kutupa miili hiyo chini ambapo ilipakiwa katika tingatinga.
Mpenzi mtazamaji, tukiwa katika ukanda huo huo wa Mashariki ya Kati, tunaambiwa kamanda wa Hezbollah ameuawa katika shambulizi la Israeli.
Mpenzi mtazamaji, tukiwa ukanda wa Mashariki ya Kati, tunaambiwa kamanda wa Hezbollah ameuawa katika shambulizi la Israeli. Kamanda mkuu wa Hezbollah Ibrahim ameuawa katika shambulio la Israeli katika kitongoji cha kusini mwa Beirut, kulingana na ripoti za Reuters pamoja na shirika la habari la AFP.
Kamanda mkuu wa Hezbollah ameuawa katika shambulio la Israeli katika kitongoji cha kusini mwa Beirut, kulingana na ripoti za Reuters pamoja na shirika la habari la AFP.
Kiongozi huyo ameripotiwa kuuawa pamoja na wanachama wa Hezbollah wa kikundi cha Wadani walipokuwa wakifanya mkutano.
Kiongozi huyo ameripotiwa kuuawa pamoja na wanachama wa kikundi cha Wadani walipokuwa wakifanya mkutano.
Lengo la mashambulizi ya Israeli huko Beirut siku ya Ijumaa ilikuwa ni kamanda huyo wa operesheni za Hezbollah Ibrahim, kulingana na ripoti ya redio za jeshi la Israeli ikinukuu chanzo cha usalama ambacho hakijatajwa jina kulingana na Reuters.
Lengo la mashambulizi ya Israeli huko Beirut siku ya Ijumaa ilikuwa ni kamanda huyo wa operesheni za Hezbollah Ibrahim, kulingana na ripoti ya redio za jeshi la Israeli ikinukuu chanzo cha usalama ambacho hakijatajwa jina kulingana na Reuters.
Shirika la habari la AFP pia limenukuu chanzo kilicho karibu na Hezbollah kilichosema kuwa kamanda huyo ni mkuu wa pili wa kundi ambalo linaungwa mkono na Irani.
Shirika la habari la AFP pia limenukuu chanzo kilicho karibu na Hezbollah kilichosema kuwa kamanda huyo ni mkuu wa pili wa kundi ambalo linaungwa mkono na Irani.
Kamanda huyo ni nani?
Kamanda huyo ni nani?
Kamanda huyo ambaye anajulikana pia kama Tansini ni kiongozi mkuu katika kundi la Hezbollah.
Kamanda huyo ambaye anajulikana pia kama ni Tansini ni kiongozi mkuu katika kundi la Hezbollah.
Mnamo mwaka 1980 alikuwa ni mwanachama wa kikundi kilichopanga shambulio la ubalozi wa Marekani huko Beirut na kambi ya wanamaji.
Mnamo mwaka 1980 alikuwa ni mwanachama wa kikundi kilichopanga shambulio la ubalozi wa Marekani huko Beirut na kambi ya wanamaji.
Mashambulizi hayo yaliua takriban watu 63 na 307 walijeruhiwa.
Mashambulizi hayo yaliua takriban watu 63 na 307 walijeruhiwa.
Mnamo mwaka wa 2019 Marekani ilimtaja kamanda huyo kama ni gaidi, na tovuti ya Wizara ya Sheria inasema kwamba hanahudumu katika baraza kuu la kijeshi la Hezbollah.
Mnamo mwaka wa 2019 Marekani ilimtaja kamanda huyo kama ni gaidi, na tovuti ya Wizara ya Sheria inasema kwamba hanahudumu katika baraza kuu la kijeshi la Hezbollah.
Mwaka jana Wizara ya Marekani ilisema itatoa zawadi ya takriban dola milioni 7 au euro milioni 5.2 kwa taarifa zitapelekea kutambuliwa mahali alipo, kukamatwa au kuhukumiwa kwa kamanda huyo.
Mwaka jana Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani itatoa zawadi ya takriban dola milioni 7 au euro milioni 5.2 kwa taarifa ambapo zitapelekea kutambuliwa mahali alipo, kukamatwa au kuhukumiwa kwa kamanda huyo.